Kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya kifusi kile kimetolewa hapa, kimehifadhiwa sehemu salama. Kwa hatua ya kwanza ambayo inafuata sasa hivi ni kwa wafanyabiashara wote ambao kuna timu ya pamoja kati ya serikali pamoja na mamlaka zingine za biashara kwenda kukaa na wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya kazi hapa na kwenda kuchambua mali zao kuweza kuokoa kiasi cha mali ambacho itawezekana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kwa wale ambao wako hospitali, tuna majeruhi ambao wawili bado wako hospitali wanaendelea kupata huduma, na wengine wote ambao kwa bahati mbaya wamepoteza maisha, serikali kama ilivyoahidi itaendelea kuhakikisha wanazikwa kwa heshima na staha zote ambazo wanastahili. Hatua ya tatu ambayo inachukuliwa na serikali sasa, mtafahamu kamati ya maafa ya kitaifa ilikuja kuweka kambi hapa. Hili ni eneo la Dar es Salaam. Sasa hivi kamati ya maafa ya kitaifa inakabidhi eneo hili chini ya usimamizi maalum wa mkoa wa Dar es Salaam, mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Na nini kitatokea? Huu mtaa ambao tupo ni Mchikichi. Upande wangu wa kulia unakutana na mtaa wa Kongo. Upande wangu wa kushoto hapa karibu unakutana na mtaa wa Manyema. Sasa kipande hiki nachokizungumzia sasa hivi kitabaki kwenye usimamizi kama nilivyosema wa mamlaka za mkoa wa Dar es Salaam. Kitafungwa kwa takriban siku 2-3 wakati zoezi la uchunguzi hapa linaendelea. Mtakuwa mmeshuhudia wenyewe jengo hili kudondoka limegusa haya majengo mawili ya jirani. Kwa hiyo uchunguzi utaendelea na kuhakikisha kwamba majengo haya ni salama au si salama. Ripoti ikitoka ndio watatuambia hatua zinazofuata. Sasa mitaa mingine yote serikali imeamua kuanzia leo saa 8 mchana Kariakoo yote, naomba nieleweke, Kariakoo yote ukiacha kipande hiki nilichokielezea, kazi zingine sasa zinaruhusiwa kuanzia saa 8 leo hii zianze na kuendelea kama kawaida. Kama kuna njia ilikuwa imefungwa itafunguliwa. Kama kuna biashara zilikuwa zimezuiwa zitafunguliwa ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo cha kwanza naomba tu nirejee nilichosema. Zoezi hapa tumemaliza, lakini haimaanishi kila kitu kimeisha. Uchunguzi hapa unaendelea na ili eneo litabaki limefungwa. Lakini pili, mali zote zilizochukuliwa pamoja na kifusi ambazo zimehifadhiwa sehemu maalum chini ya ulinzi, wale wafanya biashara pamoja na baadhi ya watumishi wa serikali wataenda pamoja taratibu kuanza kuchambua na kuweza kuangalia kiasi gani cha mali wanaweza wakarejea.
Na labda msemaji,